Nimefurahishwa na heshima ya kualikwa tena kama mgeni rasmi katika tukio hili muhimu la uzinduzi wa Inuka Dozen Index Fund pamoja na ofisi ya ORBIT Securities katika kanda ya Ziwa. Mtakumbuka baadhi yenu, nilishiriki pia kama mgeni rasmi wakati wa uzinduzi wa Inuka Money Market Fund pale Dar es Salaam mwezi Septemba mwaka jana. Na mimi binafsi nasikia fahari kubwa napopata taarifa njema kwamba mfuko ule umekuwa katika kipindi kifupi tu kufikia takriban zaidi ya shilingi bilioni 20. Hongera sana kwa jambo hilo kubwa sana katika historia ya nchi yetu. Lakini naomba pia kwa sababu hiyo hiyo nitoe pongezi zangu za dhati kwa uongozi wa ORBIT Securities kwa mchango wao mkubwa wa muda mrefu katika sekta ya masoko ya mitaji. Kwa zaidi ya robo karne, Orbit imekuwa daraja kati ya wananchi na fursa za kifedha na kuhakikisha Watanzania wanapata nafasi ya kushiriki katika maendeleo na uchumi wa taifa lao. Ni fahari kubwa kuona leo hii Orbit inazidi kupanua wigo kwa kuleta mfumo wa fahirisi wa kwanza wa aina yake nchini, Inuka Dozen Index Fund. Hii ni hatua ya kihistoria kwa sababu sasa kila Mtanzania anaweza kumiliki sehemu ya kampuni kubwa na zenye nguvu katika soko la hisa la Dar es Salaam. Sisi tuko hapa leo kuthibitisha kwamba hiki kitu ni halali na kimepata usajili wote wa kiserikali. Laini lingine, uwekezaji huu tunaozungumzia ni uwekezaji ambao kila mmoja anaweza kuufanya. Wameweza kufanya kazi yao ya kitaalamu na kushusha hivi vipande mpaka kiasi cha shilingi 100, na uwekezaji wa chini ambao unaweza kufanya ni kiasi cha shilingi 10,000, ambayo naamini Watanzania wengi wanaweza kufanya hilo jambo. Kwa hiyo hongera sana.
Na fursa hii ipo wazi kuanzia leo tarehe 29 Agosti 2025 hadi tarehe 10 Oktoba 2025, kipindi tunachokiita dirisha la awali la mauzo. Ndugu wageni waalikwa, napotangaza uuzaji wa vipande hivi unaanzia leo, utakuwa ndani ya wiki 6, na kwa kawaida zitapokuwa ndani ya wiki 6 bei inakuwa ni cheaper, ni kama bure hivi, shilingi 100.
Tunazindua mfuko huu hapa Mwanza, tunatuma ujumbe mahususi kwa wakazi wa kanda ya Ziwa, eneo lenye utajiri mkubwa wa rasilimali na watu wachapakazi. Wakazi wa ukanda wa Ziwa hawatakuwa tena nyuma katika safari ya maendeleo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameniambia jambo lolote mnalolihitaji ndani ya mkoa huu linalohusu serikali, milango iko wazi, fikeni ofisini kwake, na sisi wasaidizi wake ametuelekeza pale mtakapokwama tuanze kukwamua kabla ya yeye hajaweka neno lake.
Ukikosa maarifa especially kwenye issues za investment inakupa changamoto sana. Sasa nilipopata nafasi ya kutembelea ORBIT Securities, pia niliona ni kampuni ambayo ni reliable na kijana yote inabidi tu apate sana nafasi ya kujifunza na kuona jinsi ambavyo anaweza kufanya investment.
Mimi nawashauri mabinti na wanawake wa engage sana kwenye mambo ya uwekezaji kwa sababu inasaidia kuwainua kiuchumi.
Kwa mfano sasa hivi wanapozungumzia kuwekeza, kununua hisa kwa kipande kimoja kwa shilingi 100, kwa Mtanzania wa kawaida tubasi tufanye maslahi, dereva wa daladala au kondakta au mtu wa bodaboda, unapomwambia kuwekeza kwenye hisa anakushangaa, lakini kama akipewa elimu ya kutosha anaelewa. Kwa mfano dereva leo tunapigania dereva akiwa na mkataba mzuri, akiwa na ajira nzuri, ana uwezo wa nini wa kuwekeza kwenye swala zima la hisa. Kwa maana yake ni kwamba atakuwa na uwezo wa kupata kipato chake cha kila siku, na akatoa shilingi 100 yake, akanunua kipande, akatoa shilingi 10,000, akanunua kipande. Ni kitu ambacho kinawezekana. Kikubwa ni kwamba elimu itoke ya kutosha.
Tumefika leo kanda ya Ziwa kuwahudumia wateja. Kikubwa hasa ni kuleta elimu ili tuweze kutimiza lile lengo la soko la mitaji na dhamana, Capital Market Security Authority CMSA, Wizara ya Fedha pamoja na serikali ya Tanzania Kuhakikisha kwamba financial inclusion inaongezeka nchini. Kwa kikubwa tumeleta elimu ya uwekezaji na fedha, lakini pia kuwasaidia Watanzania waweze kuchangamkia fursa zilizopo katika soko la mitaji na dhamana hapa Tanzania.